Juzi nilikuwa natazama, nimeona clip moja na taarifa fulani, kuna kiongozi mmoja, kijana mmoja wa kisiasa akawa anasema kwamba maandamano ya tarehe 9 yamefelishwa na Waislamu. Hatujui wanataka haki, Waislamu wanataka ubwabwa au wanataka nini, hatuwaelewi. Yule kijana akawa anasema Waislamu ndio waliofelisha yale maandamano ya tarehe 9. Kumbe hajui kuwa Waislamu wana maelekezo ya Mtume kwamba idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukitaka kulifanya jambo tazama madhara yake. Kwa hiyo yule kaongea bila ya kujua kwamba Waislamu hawafati maneno ya mtu bali wanafata mwongozo wa Mtume Muhammad. Na uzuri wa Waislamu wana Qur'an na wana maneno ya Mtume. Kwa hiyo jambo lolote wakitaka kulifanya kwanza wanarejea kwenye Qur'an. Qur'an inasemaje? Wakiwa watalikosa kwenye Qur'an wanarejea katika maneno ya Mtume. Mtume anasemaje? Kwa hiyo maana yake ni kwamba utakuja kukuta Waislamu hawafanyi mambo yao kwa kukurupuka. Kwa hiyo yule kijana aliposema kwamba tarehe 9 maandamano yamefelishwa na Waislamu, Waislamu hawaongozwi na miemko ya watu kwamba twendeni tukaandamana. Waislamu wanaongozwa na miongozo ya Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume katika moja wa wasia wake aliyoutoa siku anaondoka duniani, aliwaambia masahaba, inni tarikum fikum thaqalaini, mimi ninakuachieni nyinyi vizito viwili, nakuachieni vitu viwili. Kwanza kitabullah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kauli imekuja wa itrati ahlu baiti, na nakuachieni ahlu baiti zangu, na katika riwaya nyingine imekuja wa sunnati, na kuachieni kitabu cha Allah na nakuachieni na mwenendo wangu. Ikiwa mtashikamana navyo vitu hivyo viwili, kitabu cha Allah na maneno ya Mtume, lan tadhillu ba'di, Mtume anasema kamwe hamtoweza kupotea. Kwa hiyo wanasahau kwamba sisi tunafata mwongozo wa Qur'ani na maneno ya Mtume. Jambo likija tutazama Mwenyezi Mungu anasemaje, tutazama Mtume anasemaje. Ndio maana unaona Waislamu hawakwenda kwenye yale mambo, kwa sababu wao walitazama Mtume anasema ukitaka kulifanya jambo tazama madhara yake. Madhara yalitokea, tumeyaona. Je, tutakubali kurudi tena? Wanarudi kwenye hadithi ya Mtume, muumini wa kweli hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Kwa hiyo yule kijana aliyewatuhumu Waislamu, maana kawatukana, katutukana Waislamu kwamba Waislamu hawaeleweki, wanataka ubwabwa au wanataka haki kwa sababu wamefelisha maandamano ya tarehe 9. Sasa jawabu lake ni kwamba sisi hatufanyi mambo kwa sababu ya mtu fulani kasema. Ingelikuwa kila mtu katika Uislamu akisema jambo tunafuata, hii dini leo isingefika hapa. Leo katika majlisi yetu tutaishi na hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ikiwa unahitaji kulifanya jambo basi tazama mwisho wa lile jambo. Fa in kana khairan, ikiwa jambo hilo ni la kheri, famdhi, basi litekeleze jambo hilo. Wa in kana sharran, na ikiwa jambo hilo ni la shari, fanta, basi liache jambo hilo. Hii ndiyo hadithi ambayo leo tutaishi nayo katika majlisi yetu. Hadithi hii ukiitazama ni fupi sana, lakini ni hadithi iliyobeba maana kubwa sana, kwamba ukitaka kulifanya jambo kwanza tazama mwisho wake, jambo hili litakuwa na athari gani, jambo hili litakuwa na faida gani, kabla ya kulifanya lile jambo, kwa sababu inawezekana ukalifanya hilo jambo bila ya kuangalia mwisho wake, ukajikuta baadaye unajuta, ama ukalifanya hilo jambo mwisho wa siku lile jambo likaleta madhara. Yote haya yanatokea. Sasa Mtume kwa kuwa alikuwa ni mwana falsafa, Mtume akalitanabaisha hili kwamba idha aradta an taf'ala amran, na ulama wanasema imekuja neno amran, imekuja kwa nakra, wa nakra ta'ummu, nakra huwa inakusanya kila kitu. Ikija tamko katika lugha kwa nakra, maana yake ukitaka kufanya jambo la aina yoyote. Ndio maana imekuja katika lafdhi hiyo ya nakra, idha aradta an taf'ala amran, ukitaka kulifanya jambo lolote basi kwanza anza kutazama mwisho wake utakuwaje.
Kuna baadhi ya watu wanajuta leo kwa nini wameacha wake zao. Ni kwa sababu tu aligombana naye kisha akachukua maamuzi ya kumpa talaka, watoto wanapata tabu, wameharibika, anajuta kwa nini nilimpa talaka. Kuna watu wapo jela wanajuta leo kwa sababu kuna mtu alimprovoke, alimuudhi kidogo, akajikuta anafanya maamuzi ya kumpiga yule mtu akadondoka akafa. Leo yuko jela anajuta. Lakini kumbe ilitakiwa atazame kabla ya kufanya kile kitendo, je, mwisho wake utakuwaje? Kuna mtu leo alikuwa anamchapa mwanawe, pengine kipigo ambacho mtoto hakustahili, akajikuta amemuua yule mtoto. Wako baadhi ya watu wako jela. Nimewahi kumuona mtu mmoja nilipokwenda kutembelea Segerea, amefungwa kwa sababu alimpiga mwanawe mpaka akamuua mwanawe, kwa sababu yule mtoto alikuwa ameiba 200 chumbani. Baba akachukua bakora akamchapa mtoto mpaka mtoto akafariki. Mwisho wa siku baba amefungwa. Lakini kumbe ilibidi kabla ya kufanya kile kitendo afikirie kwamba huyu ni mwanadamu, katika kumwadhibu ikitokea amefariki itakuwaje? Kwa hiyo ni mwadhibu kwa kiwango, japokuwa Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu, lakini ni vizuri mwanadamu akachukua tahadhari. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika moja ya aya anasema khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari kwenye jambo la aina yoyote. Kwa hiyo kabla ya kufanya, kwanza akaanza kuchukua tahadhari. Ukishakuja na viatu vyako msikitini kama hapa, na ukaambiwa bwana hapa kuna wezi, wewe ukasema Mwenyezi Mungu atavilinda, chukua tahadhari kwanza, kisha utawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua tahadhari, chukua vifiche viatu vyako. Kwa hiyo unaweza ukaviacha pale, baadaye ukajikuta unajuta, kwa nini niliviacha viatu vyangu nje na ukaibiwa. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo la aina yoyote, kwanza tazama mwisho wake, jambo hilo lina kheri ama lina shari. The same katika maisha vile vile ya kila siku, kwamba jambo lolote likija kwenye maisha yako, kwanza litie katika mzani. Jambo hili nikilifanya linaweza kuwa na kheri au laweza kuwa na shari. Na mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anatumia ile akili yake iliyokuwa salama, tunasema ni conscious mind. Anatumia akili yake salama kwa ajili ya kuweza kutafakari mambo. Na mwanadamu anapokuwa atafakari mambo, mwisho wake ni yule mwanadamu ambaye anatumia akili inayoitwa ni subconscious mind, ambayo inamuongoza mwanadamu kufanya mambo yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo ili mwanadamu afanye mambo yaliyokuwa mazuri, mwisho wake uwe mzuri, ni lazima awe na kanuni ya kutafakari ili jambo mwisho wake utakuwaje. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ndo anayejua ghaib, lakini ni vizuri mwanadamu akawa anatumia akili yake ya kibinadamu kwenye kuchakata mambo, kujua ili jambo athari yake mbele itakuwaje, kheri yake mbele itakuwaje. Ni muhimu sana mwanadamu kwenye maisha yake akawa anatumia akili yake ya conscious mind kwenye kuchanganua mambo, ili asije akajikuta anafanya mambo ambayo yatakuja kumletea madhara kwa baadaye. Tayib. Katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema la yuldaghul mu'minu min hujurin wahidin marrataini, mwanadamu au mu'mini wa kweli hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Hii nayo ni hadithi ya Mtume. Unaweza ukajiuliza hadithi hii ya mwanzo, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kulifanya jambo lolote kwanza tazama mwisho wake. Na hadithi hii ya Mtume inayosema la yuldaghul mu'minu min hujurin wahidin marrataini, mu'mini hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Zinaendana vipi hadithi hizi mbili? Inawezekana mwanadamu kwenye kufanya maamuzi akajikuta amekosea, mwisho wa siku yale maamuzi yake akaleta madhara. Sasa kibinadamu huwa inatokea, kuna baadhi ya wakati unafanya maamuzi alafu yanakuja kuleta madhara. Lakini sasa baada ya kufanya yale maamuzi akaleta madhara, nini kinafuatia? Kinachofuatia ni kwamba baadaye ukijua kuna madhara yametokea, basi siku nyingine usije ukafanya tena, kwa sababu tayari ushajua kwamba jambo hili nimelifanya likaleta madhara. Kama uliwahi kumpa talaka mke wako talaka moja, baadaye ukakaa ukajutia, ukaona kwamba inawezekana vipi, ukamrejea mke wako, siku nyingine usikae ukafanya maamuzi ya hasira kwa kumpa talaka tena mke wako, kwa sababu tayari muumini hawezi kuumwa na nyoka Kwenye shimo moja mara mbili. Kwa hiyo kukosea kupo kwenye maamuzi, kukosea kupo katika baadhi ya majambo, lakini unapokosea usije ukarudia tena lile kosa. Usije ukarudia tena lile kosa. Ndio maana Mtume akasema la yuldaghul mu'minu min hujurin wahidin marrataini, mu'mini wa kweli hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Kwa hiyo kuna mafunzo makubwa kati ya hadithi ya kwanza na hadithi ya pili. Kufikiria mbele jambo la kheri au lina shari, lakini ikiwa utakosea kwenye kufikiria kwako ikatokea shari, siku nyingine huwezi kurudia tena, kwa sababu ushajua maamuzi haya yameleta madhara. Kwa hiyo muumini hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Kwa hali ilivyo hivi sasa, hadithi hizi za Mtume zinafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, na hadithi za Mtume itategemea unataka kuzitumia kwenye mazingira gani na unataka kuzitumia kwenye wakati gani na kwenye muktadha gani, inategemea. Hadithi ya Mtume au maneno ya Mtume ukiyatazama unaweza ukayaona madogo, lakini unaweza ukayatumia sehemu tofauti tofauti na maneno ya Mtume akawa yanafiti, kwa sababu Mtume alikuwa anazungumza maneno ambayo yanatembea na wakati. Maneno yake yalikuwa yanaishi miaka 1500 nyuma iliyo 1400 na nyuma iliyopita. Lakini leo vile vile maneno ya Mtume ndio yale yale tunayatumia, anafanya kazi katika karne ya leo. Kwa hiyo unaona kwamba maneno ya Mtume itategemea unataka kuyatumia katika mazingira ya aina gani. Kwa hiyo siku zote likitokea jambo la madhara, hata katika zama za leo, unarejea katika hadithi ya Mtume kwamba idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kulifanya jambo tazama mwisho wake lile jambo. Ikiwa mshafanya mshakosea, basi siku nyingine msifanye tena. Hadithi ya Mtume inasema la yuldaghul mu'minu min hujurin wahidin marrataini, mu'mini wa kweli hawezi kurudia kosa ambalo ameshalifanya mara ya kwanza. Juzi tarehe 29 Oktoba tulipatwa na mtihani katika nchi yetu. Kosa lile tumelifanya ni kosa la kiufundi, lakini tarehe 9 yalipopangwa yale mengine, kosa lile hatujalirudia tena. Kwa hiyo unaona hadithi ya Mtume kwamba la yuldaghul mu'minu min hujurin wahidin marrataini. Unaona hadithi ya Mtume hapa inafanya kazi kwamba mu'mini hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Ikiwa tulikosea kwenye maamuzi, kwa sababu maamuzi yalifanywa na watu bila kutazama madhara yake mbele itakuwaje, yakatokea madhara, watu wakaorganize kitu kingine tarehe 9, watu wakakaa chini wakasema tulikosea kule mwanzo. Sasa kama tumekosea sisi kama Waislamu hatuwezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Watu hawakufanya tena lile jambo. Hivi ndivyo hadithi ya Mtume inavyofanya kazi. Lakini ukiacha tu hivyo, sasa hivi tena kuna jambo lingine linapangwa tarehe 25. Imepangwa tarehe 9, watu wakatafakari wakaona madhara yale hawezi kujirudia. Sasa hivi tena kuna tarehe 25 yamepangwa tena. Bado hadithi ya Mtume inarudi pale pale, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, kabla ya kufanya fikiria. Na kama tayari mshapata experience ya madhara kisha mkaenda mkafanya tena, unarudi kwenye hadithi ya Mtume kwamba wewe umekubali kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili tena. Kwa hiyo unaziona hizi hadithi zinaendana, zinakubaliana. Kwa hiyo siku zote muumini aliyekuwa wa kweli anajifunza kutokana na makosa yale ya jana. Ndio maana Profesa Asadi siku moja aliwahi kusema, your 2 days should never be the same. Siku zako mbili Muislamu zisifanane. Yaani kama jana ulikosea, hakikisha leo unapatia. Kosa ambalo umelifanya jana usije ukarudia tena leo, utakuwa ni mjinga ama utakuwa na akili kama za mnyama anaitwa ngiri. Ngiri unaweza ukamuinda na risasi na bunduki, ukimkosa usiondoke. Baada ya dakika 45 au 30 yule ngiri atarudi tena pale pale, kasahau kama pale alikoswakoswa na risasi. Sasa mwanadamu aliyekuwa sawa sawa anajua kwamba hili ni kosa, anajua madhara niliyoyapata, hawezi kurudia tena. Kwa hiyo akirudia, maana yake huyo akili zake zinakuwa hajazitumia sawa sawa, na anakuwa hajatumia ile conscious mind, ile akili tambuzi ya kibinadamu. Kwa hiyo sasa hadithi hizi mbili zinatupa mwangaza Kuelekea tukio lingine ambalo watu wanaliandaa kwa tarehe 25. Sasa tukirudi nyuma kidogo, mimi nianze kwa kutoa hongera kwanza. Kutoa hongera kwa maana ya kuwapongeza Waislamu kwamba Waislamu wamekuwa ni watu wasikivu, kwanza kuwasikiliza viongozi wao wa dini, hilo moja. Pili ni watu ambao wanaishi katika yale maneno ya Mtume kwamba idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, kwamba Waislamu wanaishi kwa kuangalia madhara ya kitu, kwamba mwisho wake ili jambo litakuwaje, kutakuwa na kheri ama kutakuwa na shari. Kwa hiyo Waislamu wanaishi katika maneno ya Mtume. Hilo ni jambo ambalo latakiwa waumini ama Waislamu wapongezwe, kwa sababu wanaishi katika misingi ya Mtume, kwamba hawafanyi jambo ila wanatazama madhara yake yatakuwaje mbele. Lakini ikiwa kuna madhara yalitokea, basi Waislamu wanaishi tena kwenye maneno ya Mtume, hawakubali tena kurudi katika madhara yake, hawakubali tena kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapaswa kwa Waislamu kuwapa hongera. Inapaswa kwa Waislamu kuwapa hongera kwa namna ambavyo wameweza kuishi katika maneno ya Mtume, lakini pia na kwa namna ambavyo wameweza kuwasikiliza viongozi wao kwa kile ambacho walichokuwa wanawaambia. Juzi nilikuwa natazama, nimeona clip moja na taarifa fulani, kuna kiongozi mmoja, kijana mmoja wa kisiasa akawa anasema kwamba maandamano ya tarehe 9 yamefelishwa na Waislamu. Hatujui wanataka haki, Waislamu wanataka ubwabwa au wanataka nini, hatuwaelewi. Yule kijana akawa anasema Waislamu ndio waliofelisha yale maandamano ya tarehe 9. Kumbe hajui kuwa Waislamu wana maelekezo ya Mtume kwamba idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukitaka kulifanya jambo tazama madhara yake. Kwa hiyo yule kaongea bila ya kujua kwamba Waislamu hawafati maneno ya mtu, bali wanafata mwongozo wa Mtume Muhammad. Na uzuri wa Waislamu wana Qur'an na wana maneno ya Mtume. Kwa hiyo jambo lolote wakitaka kulifanya, kwanza wanarejea kwenye Qur'an. Qur'an inasemaje? Wakiwa watalikosa kwenye Qur'an, wanarejea katika maneno ya Mtume. Mtume anasemaje? Kwa hiyo maana yake ni kwamba utakuja kukuta Waislamu hawafanyi mambo yao kwa kukurupuka. Kwa yule kijana aliposema kwamba tarehe 9 maandamano yamefelishwa na Waislamu, Waislamu hawaongozwi na miemko ya watu kwamba twendeni tukaandamana. Waislamu wanaongozwa na miongozo ya Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume katika moja wa wasia wake aliyoutoa siku anaondoka duniani, aliwaambia masahaba, inni tarikum fikum thaqalaini, mimi ninakuachieni nyinyi vizito viwili, nakuachieni vitu viwili. Kwanza kitabullah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kauli imekuja wa itrati ahlu baiti, na nakuachieni ahlu baiti zangu, na katika riwaya nyingine imekuja wa sunnati, na kuachieni kitabu cha Allah na nakuachieni na mwenendo wangu. Ikiwa mtashikamana navyo vitu hivyo viwili, kitabu cha Allah na maneno ya Mtume, lan tadhillu ba'di, Mtume anasema kamwe hamtoweza kupotea. Mtume anasema ikiwa mtashikamana na kitabu cha Allah, ikiwa mtashikamana na sunna za Mtume, mwenendo wa Mtume, lan tadhillu ba'di, kamwe hamtoweza kupotea. Na lan hii maana yake ni kamwe, yani haitokuja kutokea Waislamu waliomshika Allah na Mtume wakapotea. Kwa hiyo wanasahau kwamba sisi tunafata mwongozo wa Qur'ani na maneno ya Mtume. Jambo likija tutazama Mwenyezi Mungu anasemaje, tutazama Mtume anasemaje. Ndio maana unaona Waislamu hawakwenda kwenye yale mambo, kwa sababu wao walitazama Mtume anasema ukitaka kulifanya jambo tazama madhara yake. Madhara yalitokea tumeyaona, je, tutakubali kurudi tena? Wanarudi kwenye hadithi ya Mtume, muumini wa kweli hawezi kuumwa na nyoka kwenye shimo moja mara mbili. Kwa hiyo yule kijana aliyewatuhumu Waislamu, maana kawatukana, katutukana Waislamu kwamba Waislamu hawaeleweki, wanataka ubwabwa au wanataka haki kwa sababu wamefelisha maandamano ya tarehe 9. Sasa jawabu lake ni kwamba sisi hatufanyi mambo kwa sababu ya mtu fulani kasema. Ingelikuwa kila mtu katika Uislamu akisema jambo tunafuata, hii dini leo isingefika hapa. Dini hii isingefika hapa. Lakini sisi tunasema Qur'ani inasemaje na mwenendo wa Mtume, Mtume kasemaje katika jambo hili. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa watu waweze kujua kwamba Waislamu wanafata miongozo ya Sunna na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hawafati mkumbo wa watu wengine wanapokuwa Wanataka wao. Na ukimwona Muislamu anakataa kufata mwongozo wa Qur'an, ukimuona Muislamu anakataa kufata mwenendo wa Mtume, manake huyo hana sifa ya kuitwa Muislamu.